Thank you, thank you, thank you, thank you. Kichwa cha ujumbe: kuzaliwa kwake Yesu, ama our topic, the birth of Jesus. Amen. Hallelujah. Yesu alizaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, na kuzaliwa kwake ni kwamba Mungu alikuwa amenyamaza miaka 400, hakuongea na mtu kupitia kwa ndoto, kupitia kwa ufunuo, kupitia kwa nabii, na Mungu akawa kimya. Lakini baadaye akamtuma malaika Gabriel kwa Mariamu. Wengine wanasema kwamba malaika Gabrieli alimkuta Mariamu anafagia ili akamnenea kuhusu ujauzito. Wengine wanasema alikuwa anaosha vyombo. Mimi sijui alikuwa anafanya nini wakati malaika alimkuta, na sijasoma kwa maandiko, lakini umri wake wa Mariamu kulingana na scholars wanasema ni kama alikuwa miaka 13, 14 wakati huo, na alikuwa ameposwa na Yosefu. Bwana asifiwe. Na akapata mimba ya kumzaa mwanawe kifungua mimba. Wakati mwenyewe wa kuzaliwa kwa Yesu haujaandikwa ndani ya Biblia, na sijaona nikiwa msomi kwa maandiko venye ndivyo, lakini scholars wanasema kwamba ni kama Yesu alizaliwa mwezi wa tatu ama wa nne. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko anasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya uitwao Nazareti kwa mwanamwali bikira ambaye aliitwa Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipotumwa kwake, Mungu alikuwa ameangalia wanadamu walikuwa wana mateso, wanadamu wamekosa mkombozi, wanadamu wamekosa mtu wa kuwanenea. Manabii wa Baali walikuwepo, wakafanya ibada ya miungu kwa wingi, ambapo haikuwa mapenzi ya Mungu. Waliabudu Mungu wa miungu yao kupitia kwa kufukiza uvumba, udi, wakafanya mambo yao na mazingaombwe, wakaabudu miungu, wakaabudu Mungu wa milima, wakafanya ibada tofauti tofauti, wakitafuta kumfikia Mungu. Lakini Mungu akasema, nitamtuma mwanadamu ambaye ni mimi mwenyewe, nikiwa ni Mungu 100% na mwanadamu 100%, nitajipeleka kwao mimi mwenyewe kama mwanadamu ili niokoe nafsi za watu waliopotea. Na wakati ule amri ilipotoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe majina, orodha ya watu wote. Wakati huo Kirenio alikuwa ndiye liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Na walipoenda kuandikwa kila mtu mjini kwao, Yusufu na Mariamu wakaondoka. Walipoenda kule wakawa wamechelewa, kwa sababu mwendo wa mwanamke ambaye ni mjamzito huwa ni pole pole. Bwana asifiwe.
Walipofika kule wakakuta vyumba vya wageni, guest house, zimechukuliwa zote na zimejaa. Lakini bwana mmoja akawahurumia, akawapatia mahali penye ng'ombe zilikuwa zinakulia chakula katika hori la kulia ng'ombe. Hori ni mahali ng'ombe wanapewa chakula, na mahali pale ni pachafu, pana harufu tofauti tofauti na ni hatari. Yesu akazaliwa katika hori la kulia ng'ombe. Sijui kama alilazwa ndani ya nyasi, sikuweko, haikuandikwa kwa Biblia. Na wakati huo Mungu ili amlete Yesu kwa mkombozi, wakati ule wanadamu Adamu na Eva walipoasi wakala lile tunda, ilikuwa kuna provisions zote duniani za kupata kila mwanadamu anachokihitaji. Kila kitu kilikuwepo, chochote ungetaka wakati ule ungelipata. Lakini baada ya wao kuasi, Mungu alikuwa amewaambia hakika mtakufa mkila tunda la mti ambao nimewaagiza msile, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hapo ndipo walipofunguka macho na wakaelewa mema na mabaya, alafu yale mazuri walikuwa wanayaona yakawapotea kwa macho. Ndio sasa ikawa ni lazima mwanadamu atafute Mungu, ni lazima mwanadamu aombe. Hata hivi tumekata ibada za katikati ya wiki, kwamba hatuna ibada za katikati ya wiki, haijakuzuia wewe kuja kunena na Mungu wako. Mahitaji ni ya kila siku, shida ni za kila siku, na shetani naye hudumu sana zaidi kuwatafuta wale ambao wamesimama ili awaangushe. Kwa hivyo maombi ndiyo silaha ambayo tumebaki na.
Nayo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Katika hali ya kuzaliwa kwake Yesu haikusema ni wakati gani, lakini wakati huo watu walikuwa wakihesabu kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma. So kama ilikuwa ni mwezi wa sita, tuhesabu mwezi wa sita kurudi nyuma, mwezi wa tano, mwezi wa nne,
Mwezi wa tano, wa mwezi wa tatu, wa pili, kwanza, 12, 11, wa 10, wa tisa, wa nane, wa saba, wa sita, wa tano, wa nne,
aha, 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 aha. Sasa nayo Yesu haijulikani kwamba alichukua miezi mingapi ndani ya tumbo la mama yake, lakini maandiko anasema alipofikia kuzaa akamzaa mwanawe kifungua mimba. So hapa na hesabu naona miezi 14, sijui ndio alikaa ndani ya tumbo. I don't know, I was not there. Bwana asifiwe. Lakini scholars wanasema Yesu alizaliwa mwezi wa tatu ama wa nne, hapa wakati wa Pasaka, isipokuwa pia kalenda ya Waisraeli mpaka leo wanahesabu ya kwamba mwezi wa nne tarehe 1 ndio wanavuka kuingia mwaka mpya. Tunaelewana? Ndio wanavuka kuingia mwaka mpya.
Amen. Mwaka mpya.
Wachina pia wana mwaka wao mpya wanaovuka, si hii tunavuka sisi, wana mwaka wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya mambo yote yamekuwa ili litimie neno lililonena na nabii Isaya ya kwamba tazama, bikira atachukua mimba, atamzaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaowaokoa wanadamu na dhambi zao. Hilo neno limetimia katika kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza fungu la 21.
Inasema, tazama, Mariamu atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao hao watamwita jina lake Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo Yesu maana yake akiwa anaitwa Emmanuel, Emmanuel inamaanisha ni Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo ya kusherehekea birthday ya Yesu tarehe 25 haiko kwa Biblia na haijatajwa mahali popote kwa Biblia kuhusu tarehe 25. Kwa hivyo Yesu hakuzaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Nataka tuelewane, haiko kwa Biblia. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Haiko wapi? Haiko wapi?
Kwenye Biblia.
Haiko kwenye Biblia. Lakini tunatambua kwamba maandiko yanasema ya kwamba, na tunaamini kwamba ni ukweli kwamba Yesu alizaliwa katika hori la kulia. Amen. Hori la kulia ng'ombe. Ni nini inanuka hapo?
Mavi ya ng'ombe.
Mavi ya ng'ombe. Nini ingine?
Mkojo.
Mkojo. Nini ingine?
Nyasi za kuoza.
Nyasi za kuoza. Nini ingine? Harufu ya ng'ombe. Nini ingine?
Maziwa.
Maziwa. Nini ingine? Taja. Kuna wadudu, kupe pia wako hapo, umbu wako hapo. Taja ingine. Wale mainzi ya kufinya.
Kuna maji machafu yale.
Kuna maji machafu. Yaani kuna nuka vibaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu kuzaliwa kwake hapo ilikuwa ni mfano, ni kivuli cha yale yatakayopaswa kutokea ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Yesu anahitaji kuzaliwa ndani yako, huyo mwana apate kuzaliwa ndani yako, ili ukiwa na mwana uwe na ushuhuda.
Na ushuhuda.
Na kama huna mwana unashuhudia nini? Uongo. Unashuhudia uongo, si ati hakuna iko. Watashuhudia lakini uongo. Ndani ya roho ya mtu ambaye hajaokoka kuna nini ndani yake? Taja. Chuki, Uongo, masengenyo, fitina, dharau, kiburi, uzushi, uchawi, taja zingine hizo zote.
Uongo. Masengenyo. Fitina. Dharau. Kiburi.
Hizo zote. Sasa hilo ndilo hori linalia ng'ombe hilo. Hiyo roho yako ndiyo hori ya kulia ng'ombe. Hapo palipo pachafu, Kristo anatakiwa kuzaliwa hapo.
Amen. Amen.
Sijui kama tunaelewana wapendwa.
Amen.
Amen. Roho yako ina uchafu. Hapo palipo na fitina, hapo palipo na chuki, hapo palipo na uchawi, hapo palipo na mashetani, hapo pananuka vibaya hapo. Yesu amekosa kuzaliwa katika vyumba vya wageni, amekosa nafasi, anatakana azaliwe wapi?
Kwenye hori.
Hapo hori la kulia ng'ombe, hapo katika roho yako, ili litimie neno lililonenwa na Mungu kwamba nitakuja na nitakaa ndani yenu, na ndani yenu nitatembea, na ndani yenu nitaishi. Amen. Ili pia litimie lile neno lililonenwa ya kwamba nyinyi ni hekalu la nani? La Mungu. Nyinyi ni nyumba ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe. Na nyinyi ni shamba la nani? La Mungu. Nyinyi ni jengo la nani? La Mungu. Lakini mwanzo ilikuwa ni hori la kulia nini? Ng'ombe. Kwa hiyo mwanadamu akiwa amechafuka penye amechafuka, bado Mungu anahitaji kupata nafasi ndani yake, akae ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Naongea peke yangu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Kristo anaomba nafasi akae ndani yako, azaliwe hapo ndani. Hapo pananuka mavi ya ng'ombe, pananuka mkojo, hapo palipo na kupe, hapo palipo na maji yananuka, hapo palipo na maizi ya kufinya, hapo palipo na tsetse fly. Hapo hapo ndipo Yesu anaomba nafasi ya kuzaliwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na anasema akikaa ndani yako atabadilisha maisha yako.
Amen.
Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, atakayesikia sauti yangu na kunifungulia, nami niingie kwake akinikaribisha, nitakaa naye, nitakula naye, nitatembea naye, nitaishi naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikuulize kwa mfano, leo president wetu wa Kenya anaitwa nani? Ruto, na sio Kasongo.
Ruto.
Ni nani?
Ruto.
Akija kwako nikuulize, yeye tu mwanadamu wa kawaida, kwako kunaweza baki kwenye kulidi?
Uh-uh.
Nauliza, hiyo nyumba ya matope itabaki ya matope hivyo?
Uh-uh.
Itajengwa ya mawe? Itajengwa?
Itajengwa.
Itapigwa palasta ama itapigwa?
Itapigwa.
Itawekwa spaki haitawekwa?
Itawekwa.
Itajengwa swimming pool hapo nje haitajengwa?
Itajengwa.
Yesu anatafuta nafasi aje akae kwako, adhihirishe ufalme wake ndani yako.
Amen.
Amen. Na yale ambayo ameahidi anasema atayatenda. Tuangalie pamoja kitabu cha Isaya. Ingelikuwa Isaya aliandikwa katika Agano Jipya, angeitwa Isaya Mtakatifu,
Mtakatifu.
lakini sasa ni Agano la Kale. Isaya mlango wa 46.
Isa
Isaya chapter 46. Kitabu cha Isaya kiliandikwa na nabii ambaye anaitwa Nabii Isaya. He was a major prophet. Na akiandika hiki kitabu aliandika katikati ya miaka ya 800 mpaka miaka ya 600 pale kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Na hiki kitabu alikitoa kwa ajili ya wana wa Yuda, ukoo wa Yesu. Alikiandika hiki kitabu kwa sababu ile jamii ya Yuda ilikuwa inaishi maisha ambayo ni ya kumsahau Mungu. Walikuwa wameishi maisha ya kumsahau Mungu na kutoishi vile Mungu anavyotaka. Ndiyo Isaya akaandika hii. Bwana Yesu asifiwe. Isaya mlango wa 46 fungu la 9 na fungu la 10. Amen.
Inasema.
Isaya 46, wacha nisome. Isaya 46 9 mpaka 10 nasema hivi: kumbukeni mambo ya zamani za kale. Amen. Amen. Gusa jirani yako, mwambie kumbuka mambo ya zamani za kale.
Mambo ya zamani za kale.
Amen. Maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Yaani hapo Mungu anajigonga kifua mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema hivi Mungu, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama
mimi.
Unasikia vile Mungu anajisifia hapo?
Eh.
Unajua kwa nini anajisifia hapo? Hebu tuangalie verse 8. Verse 8 anasema nini? Kumbukeni haya
Mkaji.
mkajionyeshe kuwa waume. Hata wanawake. Wanawake. Wanawake wote mnaambiwa mjionyeshe kuwa nani?
Oye! Wanawake.
Ah ah. Haijasema hivyo.
Sasa tutajionyesha vipi?
Ah, soma vile maandiko yamesema.
Imesema nini? Imesema kumbukeni haya mkajionyeshe kuwa waume, si wanaume, waume.
Wana waume.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbukeni haya mkajionyeshe kuwa waume, alafu jifahamisheni haya ninyi mkosao. Wale wanaokosa sasa wajifahamishe haya ambao nataka kusoma hapa, verse 9. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Amen. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi.
Yeye.
Sasa kama Mungu amesema hakuna aliye kama yeye, kuna haja tukatafute Mungu mahali pengine?
Hapana.
Na ndio maana Yesu akasema saa inakuja na sasa saa ipo, ambao hamtamwabudu Bwana katika Mavueni ama Tana River ama Nigeria ama Nairobi ama Kisumu ama Machakos. Mkatafunga safari hapa kwenda Machakos? Hapana, anasema saa inakuja na sasa ipo. Bwana asifiwe. Mwaka umeisha hujatembea na ndege wewe. Mwaka umeisha hujatembea na nini?
Na ndege.
Mwaka ujao utembee na ndege katika jina la Yesu. Na usisafirishwe na ndege, bali uende na ndege wewe mwenyewe. Kwa unajiona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema nini? Anasema kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Hata watu wakajaribu kufananisha Mungu, hawatawahi kuwa na mwingine kama huyo huyo aliye Mungu wa Israeli. Amen. Na Mungu anaongea na Wayuda, Mungu anaongea na Waisraeli ambao walikuwa wakati ule, na sasa anaongea pia na sisi kwamba hakuna Mungu mwingine ambaye ni kama yule aliyeumba mbingu na nchi.
Amen.
Wapendwa, wacheni waambie, ukitembea tembeana katika dunia hii ukijua hakuna Mungu mwingine ambaye ni kama yule aliyeumba mbingu na nchi. Hakuna na hakuna kabisa,
Amen.
hakuna. Ama kahama, mnasemaje hapo sasa? Twende verse 10. Kuna mambo Mungu anaongea katika verse 10. Anasemaje? Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, mimi nitatenda.
Nami.
Amen. Mapenzi yangu yote. Amesemaje Mungu hapo?
Atangazaye mwisho tangu mwanzo.
Anatangaza mwisho wa jambo tangu mwanzo. Unaona vile ulianza Januari hii, Mungu alikuwa ashatangaza mpaka Disemba vile utaimaliza. Na shauri la Mungu lazima lisimame. Na wewe unaweza mapenzi ya Mungu yasitendeke ndani yako. Bwana asifiwe. Lakini shauri la Mungu bado liko pale, na ndio maana Mungu anakuja kuhukumu watu akiwauliza, mbona niliwapatia provision ya hiki na hiki na hiki, lakini haukuchukua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja nilisota, nikawa sina pesa kabisa, nikawa najiuliza nitafanyaje mimi mtoto wa watu, maana nyumbani mke wangu anataka pesa za kutumia, watoto wangu hawajui kwamba sina pesa. Unajua, ukiona mtoto ameketi hivi anaongea, akiona ndege anasemaje? Akiona ndege inapita anasemaje?
Ndege ya baba.
Ndege ya baba. Wewe mtoto unapiga akili yake utaitoa hapo.
Mtoto anaona ndege inapita anasema ndege ya babangu, ndege ya babangu. Huyo mtoto akili yake utaitoa hapo kweli?
Hawezi.
Akiona gari inapita, pikipiki,
Ya babangu. Ya babangu.
kila kitu ni cha baba yake. Sasa mtoto unaanza kumwambia huna chakula,
Huwezi.
sina pesa.
Huwezi.
Kweli akili yako ina akili kweli? Haina akili, ni mbovu hiyo. So nilipoamka nikawa sina pesa na sijui nifanye nini na sina mtu wa kupigia. Nikatoka nikatembea, nikahangaika, nikahangaika. Ilipofika saa 8 nikapigia hata credit ya kuangalia akaunti yangu ilikuwa sina. Bwana asifiwe.
Amen.
Credit ya kuangalia akaunti yangu ilikuwa sina. So nilikuwa na credit ile ya kupiga ya minutes. Unajua minutes huwezi angalia kwa account. Sijui kama tunaelewana. So kile nilifanya kupiga tu simu, nilikuwa na dakika 3 za kuongea hizo peke yake. Dakika tatu peke yake za kuongea, na ikiisha ni basi. Na unajua pale mwisho wa jambo ndio Mungu anaanzia wapi?
Naanzia.
Anaanzia hapo. So nikainua simu, nikapiga bank. Nikapiga mara ya kwanza, nikapigia jamaa mwingine anafanya hapo bank, hakushika mara ya kwanza. Nikapiga mara ya pili hakushika, nikapiga mara ya tatu hakushika, nikakaa. Nikajiuliza ama nipigie fulani anitumie kitu. Nikasema hapana, tena nisimpigie. Nitapiga huyu mwenye amekataa kushika. Nikakaa baada ya dakika 10 nikampigia. Nilipompigia tu, ilipoingia akashika tayari. Kaambia habari yako? Kasema mzuri. Nikamwambia tafadhali my friend, sina hata shilingi kwa simu. Hivi tuna dakika 3 za kuongea. Tuongee haraka haraka. Na ikikatika hiyo simu unipigie. Nikamwambia naomba uniangalie kwa akaunti yangu kuna pesa ngapi tafadhali. Niko mbali nitakuja huko nitoe pesa. Akanambia haya, kata simu na kupigia. Akakata simu. Hakunipigia. Dakika ya kwanza ikaisha, ya pili ikaisha, lisaa likaisha, nusu saa ikaongezeka. Ikienda kugonga dakika 30, mimi naangalia saa hivi, naangalia tu saa. Hata simu yenyewe haina moto, naishi kimungu. Nikaona simu inaita. Kuangalia hivi ni yeye. Nikamwambia my friend, umeniweka hivi ndugu yangu? Akaniambia network zilikuwa na shida benki. Naona akaunti yako hapa inasoma 1.7 million. Nikamwambia ati? Nikamwambia hebu rudia. Akaniambia ninaona akaunti yako inasoma 1.7 na kitu. Nikamuuliza my friend, ni hiyo akaunti yangu umeangalia ama umeangalia mtu mwingine? Akasema ninaangalia si akaunti hii inaanza 011 whatever. Akasoma. Nikamwambia ni hiyo hiyo. Nikamuuliza uko hapo bank? Akaniuliza kwani mimi nakwambia niko wapi? Sinaangalia kwa akaunti hapa. Nikamwambia mimi sina pesa my friend. Saa hii penye niko naomba tu nikifika hapo nikuite uje ulipe, alafu nitoe pesa nikurudishie. Akasema hapana, wewe chukua boda ama gari uje nayo. Nikamwambia kama ni gari hawawezi subiri, nitachukua boda. Akaniambia chukua boda, ukifika hapa asubiri utoe pesa umpe, mimi si tutatoa pesa. Haya, nikachukua pikipiki mpaka benki. Nikamwambia jamaa bank, kaa hapa nje. Na ukikaa hapo unaangalia kwa mlango. Uangalie wapi? Uangalie kwa mlango. Naweza toka nikasahau kama ulikuwa umenibeba, nikaenda sana. Kwa hivyo kaa ukiangalia mlango tu. Nikitoka au nifuate. Nikaingia. Na nilipitia kwangu, nikachukua checkbook, nikatia kwa mfuko. Kufika hapo nikaandika, nataka laki ngapi? Nataka laki ngapi?
Mbili.
Mbili. Nikaandika 200,000. Nikasign, kaandika ID hapa, nikasign hapa, nikaweka, nikamaliza. Nikasimama pale ngoja. Namba yangu iko, nimechukua ile ticket. Unajua bank mpaka ticket. Nikasikia ticket yangu imeitwa, nikaenda kwa counter. Nikapatiana. Nikaulizwa kitambulisho yako iko wapi? Nikasema kitambulisho yangu ni hii. Angalia hii signature hapa na angalia hapo kwa kompyuta. Maneno mingi wachana nayo. Hii account ni yangu. Akaniangalia, akafungua picha, akaniangalia akasema ni kweli ni wewe. Saini hapa, nikasaini. Nikampatia, akasema na ni kweli. Akanitolea 200,000 akanipatia.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nahangaika,
Nahangaika.
nimepata nini?
Umepata kitu?
Laki ngapi?
200,000.
Nikatoka pale nje, nikauliza jamaa boda, unanidai pesa ngapi? Akasema shilingi 100 peke yake. Shilingi 100, nikamwambia 100 peke yake. Nikamwambia una change ya 1000, akasema sina. Nikamwambia twende pale. Tukaenda hapo kwa kibanda iko hapo opposite, nikampatia shilingi 100 na mimi nikapata change. Nikatoka nikamwambia wewe nenda zako. Nikatoka nikaenda kwa mguu, sitaki pikipiki hapo. Mguu. Nilipofika nikatoa shilingi 10,000 kwanza nikapatia mke wangu. Kampeni ni yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tulikuwa hatujui tutakula nini, tulikuwa hatujui tutavaa nini, tulikuwa hatujui tufanye nini. Hapa maandiko anasemaje namna gani hapa? Sikia, nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Yaani kumbe Mungu alikuwa anajua kwamba yeye kufika siku fulani, yaani ule mwisho wangu ameutangaza pale mimi nilianza ule mwaka. Yeye ametangaza ule mwisho pale mwanzo. Bwana asifiwe. Ni kama kwa mfano mkiwa shule, wale mnaendanga shule, si kuna ile mnakimbianga hivi, si ndio? Huyu anakimbia anapatia kijiti yule mwingine, si ndio? Unakimbia yule mwingine anapatia kijiti, si ndio? Ni 4 by 4. Haya, huyu mwingine anapokeza mwingine kijiti, mwingine anapokeza kijiti. Mko ngapi? Lakini mtu asimame pale na kile kibao cha kugonga hivi, aseme fulani yake ndio itashinda. Ametangaza ule mwisho akiwa huko mwanzo hujaanza. Tuangalie verse 8, anasema kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Amen. Na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri la Mungu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu. Mbona ni mmoja anaongea? Nitatenda mapenzi yangu Nitatenda mapenzi yangu
Yote. Yote.
Mungu lazima atende mapenzi yangu. Saa hii tunaenda kumaliza mwaka. Ni mapenzi ya Mungu yapi ambayo hajayatenda kwako? Je, Mungu anaweza kuwa alipanga akakanusha? Hapana, neno la Mungu ni kweli na ni amina. Alivyolipanga lazima vitokee, lakini wewe unaweza kuzuia mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Wewe peke yako unaweza kuzuia. Wacha nikwambie, mchawi akikuroga hawezi zuia mapenzi ya Mungu kwako. Mungu wa maneno mabaya akaongea, mimi hanibabaishi, maana najua lile Mungu amelipanga hakuna awezaye kukanusha isipokuwa ni mimi mwenyewe. Uhai wangu unakaa ndani yangu, vile nitaamini ndio vile itakuwa. Bwana asifiwe. Kama unaamini ya kwamba utamaliza vibaya, utamaliza. Kama unaamini utamaliza vizuri, utamaliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nini unataka kumaliza vizuri? Ni mwaka utaumaliza vizuri kama utaamua. Mimi hata nikutabirie, nikwambie leo, pokea kuingia mwaka vizuri, pokea kumaliza vizuri. Bado uamuzi uko ndani yako. Ukitoka hapo uende uone pikipiki inakimbia mbio, ujiingize hapo katikati yake ya miguu ugongwe. Sasa nabii ameongea ubarikiwe, inakusaidia nini? Na umejiingiza mwenyewe umeumia. Ati unamaliza mwaka salama, unamaliza kumbe kwa sita. Ndio unaona makanisa yamefunguliwa mengi kwa sababu ya kuchukua pesa za watu. We, nikisema hata mchukuliwe na gari mletwe hapa kanisani, wacheni waambie hiyo sadaka yenu bado ndio italipa hiyo gari. Kuna kitu ya bure? Hakuna kitu ya bure. Bwana asifiwe. Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo.
Na kama unataka mapenzi ya Mungu aliyoyatangaza kwako yatimie, sikia, ni wewe uamue kusimama uombe, tafuta Mungu. Maandiko anasema Mungu yuko karibu na wao waliopondeka mioyo. Je, wewe umepondeka moyo?
Amen.
Umepondeka moyo?
Amen.
Unatafuta Mungu, unatafuta kujua mapenzi yake, unatafuta kujua vile Mungu atatenda.
Amen. Amen. Amen.
Mimi ningelijua kweli kama nitapata akaunti yangu iko na 1.7 na kitu fulani, mwaka fulani, tarehe fulani, mwezi fulani, mnafikiria ningehangaika kwenda kupigia mtu simu kwamba niangalie akaunti yangu kama ina pesa?
Ah ah.
Singehangaika, singehangaika na singejisumbua. Ni kwa sababu saa nyingine tunakosa kutafuta mapenzi ya Mungu ni yapi. Lakini kama tutafuta mapenzi ya Mungu, Mungu anasema hatafanya jambo kabla hajafunulia watumishi wake. Atalitenda yeye na atalifunua na litaonyeshwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Juzi nilikuwa nimeenda mazishi nyumbani, na nilipoenda mazishi nyumbani nikasikia Roho wa Mungu ananinenea, anasema ondoka hapa uende kabisa, ondoka uende kabisa. Na nikaondoka. Nilipoondoka kwenda, wale ndugu zangu nilikuwa na wao wengine wakatangulia kwenda dukani. Waliporudi kile kizaazaa kilitokea pale. Mwingine aliambiwa aombee chakula, alianza kukiombea chakula, alikohoa mpaka hakumaliza hayo maombi. Ni kweli mama? Ni kweli? Alikohoa mpaka hakumaliza nini? Maombi. Muda si mrefu, muda si muda, punde si
Punde.
Nataka uelewe hapo. Kukatokea kizaazaa, wengine wakabumburushana mpaka akafukuzwa kama mbwa. Ningelikuwa niko hapo, si ningeingilia? Ningelikuwa niko hapo, si ningeingilia?
Ungeingilia.
Lugha ingekuwa sehemu naongea
Nyingine.
hujui kama mtu amebeba kisu na ni usiku. Mamangu ananipigia simu, uko wapi? Namwambia niko Athi River. Uko kwa huyo ndugu yako? Nikamwambia nimeenda kwa mtu mwingine. Ulinipigia simu nikakwambia baba, si kwambia.
Uliniambia uko Athi River.
Nilitoroka hapo nyumbani nikaenda zangu kabisa, na mazishi ni kesho yake.
Mimi wakati niliona imekuwa hivi na mwenye kuwachwa, mimi nikanyamaza, nikajikunja na nikajikunja.
Vita vikaendelea mpaka vikatulia vyenyewe. Wacha niwaambie wapendwa, Mungu hueleza mtumishi wake mambo yatakayokuja, na akitaka kuepusha atakuepusha. Maana wakati ule tulipotoka, nipeleke ndugu zangu wakanunue dawa, walisema nataka dawa, si ndio?
Amen.
Na tukatoka pamoja. Tulipotoka pamoja, kukaja mwingine ambao alikuwa wanamuulizia, nikamwambia ndiye huyu, yule mlikuwa mwamtaka ndiye huyu. Wakasema ehe, wewe tupeleke, lakini ile duka pale tumeona hakuna dawa. Kuna duka ingine? Wakasema kuna duka ingine. Nikamwambia nendeni. Wakasema lakini chungeni siafu wako hapo. Akasema wataniuma siafu. Huyu mmoja akasema wewe hizo vitu ndio unaombanga ukipigana nazo. Huyo mwenye anaambiwa hivyo akasema hapana, saa hii siko kiroho, niko kimwili. Niliposikia hivyo nikarudi nyuma, nikasema ehe, hawa wako kimwili hawa, waacha waende mbele, waacha mimi nibaki wapi?
Waende mbele. Nyuma.
Na nikabaki nyuma kama dakika 3, nikawasha simu yangu kama tochi na nikaanza kutembea nikimulika, nikiendelea nikiangalia kama kuna siafu. Nikafika mpaka kwa barabara. Kabla barabara nikazima simu. Kumbe kuna ndugu zangu wengine wameningoja hapo. Nikakuta pikipiki inanisubiri pale, nikaikalia tu. Mwingine amesimama hapo, mwingine amesimama hapo, mwingine amesimama hapo. Na nikakalia pikipiki vizuri. Na hawanioni, na pikipiki ikangurumishwa, na sikuongea na mtu wa pikipiki, na nikaishia. Ndio saa 3 mama ananipigia simu. Ati uko wapi kuja kule chakula? Mimi niko Athi River. Kutoka Machakos. Mungu akaniondoa. Mungu akaniondoa.
Amen.
Alikuwa ametangaza mwisho wa jambo kabla La mwanzo. Alitangaza hapa mwanzo mwisho wa jambo na akanionyesha. Na nilikuwa nimeambiwa nipange, simu nilipiga nikaambiwa panga wale wataenda mochari. Nikasema hapa sipangi. Mimi hapa nipange mtu? Sipange mtu. Watajipanga wenyewe. Nikachukua huyo babangu mkubwa nikamwambia, hebu ongea na anko hapa, mpange. Wakapanga, nikajua sasa nimekiachia wenyeji. Siko hapo. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anasemaje katika verse 9? Anasema nini? Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. So kama Mungu alisema atakuponya, atakuponya na mabaya. Bwana asifiwe. Anasema atakuponya na mabaya. Kuna mahali maandiko anasema ya kwamba atalinda mifupa ya mwenye haki, hautavunjika hata mmoja. Na mimi nikatii sauti ya Mungu. Aliponiambia ondoka, niliondoka hata siku moja mama. Na mimi ndio nilikuwa nimekaa naye kama security. Nikamwacha hapo, maana nilijua atapata wengine watampeleka kwa nyumba. Nikaondoka, nikatii sauti ya Mungu na nikaondoka. Na nikalala mpaka asubuhi. Bwana asifiwe. Nimekwambia nikikufundisha neno la Mungu, jifunze kutii sauti ya Mungu. Jifunze kutafuta mapenzi ya Mungu. Jifunze kunyenyekea. Hata saa ingine muulize Mungu, Mungu niambie mapenzi yako katika maisha yangu. Kwani kuuliza hivyo ni ngumu? Nauliza, kuuliza hivyo ni ngumu? Mungu niambie mapenzi yako kuhusu maisha yangu. Mungu nena nami kuhusu maisha yangu. Nena nami kuhusu afya yangu. Nena nami kuhusu jamii yangu. Nena nami kuhusu maisha yangu ya baadaye. Maana anasema anatangaza ule mwisho, anautangaza huku mwanzo. Anatangaza vile mtamaliza huko hapa mwanzo. Hapo ukitaka kufunulia mwaka ujao utaumaliza vipi? Na hujauingia mwaka ujao, atakufundisha. Mungu atakwambia, anasema lile ameamua kulitenda, akitangaza shauri lake atatekeleza yote, haitabaki hata moja. Wewe peke yako ndio unaweza kuzuia. Hapa kuna watu ambao ni matajiri hapa katikati yenu. Kuna watu sasa hivi wangelikuwa na maprado wamesimamisha hapa. Sasa hivi kungelikuwa na watu wanaishi kwa magorofa, lakini kwa sababu hujatafuta mapenzi ya Mungu, maisha yako ni yale yale kutoka Januari mpaka Januari. Leo ukipiga magoti na umwambie Mungu, nataka kujua mapenzi yako katika maisha yangu. Wewe unayetangaza ule mwisho hapa mwanzo na ukitangaza shauri lako, lazima utatimiza yote. Mungu, nataka kujua mapenzi yako katika maisha yangu. Mungu atatenda. Amen.
Amen.
Amen. Sitaki nikwambie upokee mwisho mwema, lakini nataka wewe mwenyewe umwambie Mungu unataka mwisho mzuri, na akufunulie mwisho mzuri, mwisho wa baraka. Amen. Amen. Anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu Kama unataka Mungu atende mapenzi yake yote katika maisha yako, wewe ndio utaambia Mungu atende.
yote.
Na kama ni kutenda, kuna vitu utajiepusha navyo, kama vitu vibaya, chuki, wivu, hasira, fitina, uzushi, utajiepusha navyo, ulevi, roho chafu.
hasira,
Leo nije kujifunza drum set hapa, na kwa sababu kuna mwingine anachezanga drum set, anikasirikie. Naongea vitu kama hivi. Utafunga maisha yako, hutawahi endelea.
Sababu unaona mwingine akijua drum set utawahi. Ah, mbona hatuongee tukamalizia? Unaona mwenzako kama wewe unapigaga drum set, unaona akijua kucheza drum set, wewe utanyimwa kupiga nini? Drum set.
Drum set.
Penda kila mtu ajue hiyo drum set ili msaidiane kutumikia Mungu.
Ndio.
Leo umeenda kwa huduma kwingine, mwingine abaki akicheza hiyo drum set. Sio drum set inakaa bila kuchezwa kwa sababu mmoja alikuwa akicheza akienda na alikuwa hataki watu wakaribie. Hapana, hii drum set ni ya kila mtu, si ya mtu mmoja. Lakini nao kucheza icheze kwa nidhamu yake, ina nidhamu yake, haichezwi kama walevi. Kuna mambo ujikane, ujishauri, wivu, chuki, fitina, hasira, uzushi, faraka, taja vitu vya kila namna ambavyo ni vibaya, ujikane navyo. Ukimwita Mungu ataitika. Bwana asifiwe. Mungu amani awabariki.